Hauwezi kuwa mwombaji automatically. Ni lazima utengeneze mfumo wa wewe kuwa mwombaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Hauwezi automatically ukawa mwombaji, hapana. Lazima utengeneze mfumo wa wewe kuwa mwombaji. Hauzaliwi tu ghafla unaomba, hapana. Lazima utengeneze mazingira ya wewe kuwa mwombaji, maana mfumo unazaa mfumo. Kile unachokifanya ndicho kinazaa matokeo ya wewe kuwa vile unavyofanya. Nataka asubuhi ya leo tutoke hapa tukajue hakuna kitu kitatokea kwa bahati mbaya, bali kitatokea kwa sababu tumetengeneza mfumo wa kusababisha kitokee.
Huwezi ghafla tu ukawa na hela. Lazima utengeneze mfumo wa wewe kukuletea hela. Naongea kama profesa vile. Hallelujah.
Hauwezi ghafla ukaheshimiwa, lazima utengeneze mfumo wa maisha ambayo watu wakiyaona automatically watakupa heshima. Biblia inasema Yesu yuko na wanafunzi. Actually alikuwa peke yake, akasogea karibu na bahari ili aweze kuongea na watu, akazima vyombo vyao viweze kumpeleka kiwango fulani, akazima vyombo vyao. Wakati anazima, amemalizia kufanyia kazi, akamuuliza Petro, wanangu, mna kitoweo? Mna samaki? Petro akamwambia Yesu, akasema hapana, tumeteseka usiku kucha. Naomba unisikilize vizuri hapa. Tumeteseka usiku kucha, hatujapata chochote. Yesu akamwambia, nenda kavue tena, lakini safari hii usiende kuvua kwenye maji machache. Ninakupa direction. Si kila samaki anapatikana kwenye maji machache. Hapana, kuna samaki wanapatikana kwenye maji mengi. Maana yake anamsaidia Petro aondokane na imani aliyokuwa nayo mwanzo ya maji machache, anampeleka kwenye imani ya maji mengi, ya kwamba ulichokikosa kwenye maji machache unaweza ukakipata kwenye maji mengi.
Hivi kuna mtu ananielewa hapa vizuri?
Unanielewa sawa sawa? Yesu amwambii Petro ya kwamba samaki hawapo. Anamwambia Petro, badilisha system,
Badilisha mfumo.
Samaki wapo, badilisha mfumo. Haleluya, haleluya. Nataka nianze kuhubiri hapa. Badilisha mfumo. Samaki wapo, ila mfumo unaotumia hauwezi ukakupa samaki.
Hey.
Usiondoke, wapo kwenye ziwa hili. Usikimbie, wako hapa hapa, ila badilisha mfumo, kwa sababu unayetaka vingi vinapatikana kwenye maji mengi. Hauwezi kupata vingi kwenye maji machache. Chochote unachokitaka kinategemea na mfumo uliotengeneza ili uweze kukipata.
Oh. Hallelujah. Hallelujah. Petro akachukua lile neno kaenda nalo kwenye maji mengi.
Sielewi kama alikuwa na uzoefu wa kukaa kwenye maji mengi. Akaenda kwenye maji mengi, akashusha nyavu. Aliposhusha nyavu, anaanza kuvuta, anakuta shehena imebeba mzigo. Kwa jina la Yesu aliye hai, nataka asubuhi ya leo ukabadilishe mfumo wa maisha yako, ukabadilishe mfumo wa utoaji wako, Ukabadilishe mfumo wa maombi yako. Kuna vitu hautavipata kwenye mfumo ulionao. Kuna vitu hautapokea kwenye mfumo wa maombi ulionayo. Kuna vitu hautapokea.
Tuna Wakristo wengi, lakini tunakosa Wakristo
wanaweza kufanya vitu kwa kujitoa. Kiwango unachojitoa ndio kiwango unachopokea. Hauwezi kupata zaidi ya vile unatoa. Hapana. Lazima ubadilishe mfumo. Ukiona maendeleo yako ya wokovu yako ya kawaida, maana yake kwenye mfumo wako umetengeneza vitu vinavyozalisha wokovu wa kawaida.
Haleluya.
Ukiona maendeleo ya wokovu wako ya kawaida, maana yake umetengeneza mfumo unaoleta matokeo ya kawaida.
Hakuna mtu anakuwa na Yesu alafu hana impact,
yani hana mguso. Hapana. Yeyote aliye na Yesu maisha yake yana mguso, yanavutia, yanatishia, yanavutia, yanabariki, yanaleta mvuto kwa jina la Yesu. Nataka ukabadilishe mfumo wako ili nikupeleke kwenye maji yaliyotele, maji ya kilindi, maji ambayo hayawezi yakakuondoa bila kupata chochote. Kuna vitu utapata zaidi ya ulivyotarajia kupata kwenye maji tele.
Manake ninamaanisha kuwa na Wakristo
walio tayari kwenda dipa.
Ubarikiwe uliyesema amen japo sijakuona. Haleluya.
Wakristo wa kawaida hawawezi wakafanya maajabu kwa sababu maajabu hayapo kwenye maji madogo.
Kwenye maji madogo hata kuogelea
hauwezi. Kwenye maji madogo ukipiga mbizi utavunjika kiuno kwenye maji madogo. Haleluya. Hata kwenye maji madogo hawaweki mashindano ya kuogelea kwenye maji madogo, lakini wanaotaka kushindana hawakai kwenye maji madogo, wanakaa kwenye maji mengi. Huko ndio wanakaa wasioogopa kufa, wanakaa hapo kwenye maji mengi. Toka kwenye Ukristo wa maji madogo, toka. Kasirika.
Kuwa Mkristo wa kukaa
kwenye maji machache, hapana. Wakristo wa maji machache wanaweza rogwa wakarogeka, maana wako kwenye maji machache.
Hey.
Watoto wa Ruago, mnanielewa? Toka kwenye Ukristo wa maji machache.